Halielekei kwa yule ambaye anayetendewa, linaelekea kwa yule ambaye anayetenda mema, maana huyo ndiye mwenye kuvuna. Tunaambiwa katika Wagalatia mlango wa 6 na mstari wa 9. Hebu tuone vile ambavyo inavyosema. Galatians chapter number 6 and verse number 9. Inasema hivi, and let us not be weary in doing good, for in due season we shall reap. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu maana ametupatia nafasi nyingine ambapo tunaweza kulisikia neno lake, na kawaida kama jinsi ambavyo ilivyo, na huu ni ukweli ya kwamba mwanadamu hawezi akaishi pasipo neno lake Mwenyezi Mungu. Aidha awe anamcha Mwenyezi Mungu ama hamchi Mwenyezi Mungu, ukweli ni kwamba mwanadamu anaishi kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka mwanadamu asiishi, yeye tu ndiye atakayesema kwa neno lake na mwanadamu hataishi. Hebu na tusikie neno lake Mungu kutoka kwa Matendo ya Mitume mlango ule wa 9 kuanzia mstari wa 36. Acts chapter number 9 from verse number 36. Tutasoma hadithi iko pale, ni hadithi nzuri kabisa, maana leo nataka kuongea kuhusu kutenda kazi njema, maana baada ya kutenda kazi njema usipokufa moyo utavuna. Now, nasoma kuanzia ule mstari wa 36, Acts chapter number 9 from verse 36. The Bible says, now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation was Dorcas. This woman was full of good works and alms deed, which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom they had washed and laid her in an upper chamber. And since Lydda was near Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring that he would not delay to come to them. Then Peter arose and went with them. Then Peter arose and went with them. When he had come, they brought him into the upper chamber, and all the widows stood by him weeping, and showing their coats and garments which Dorcas made while she was with them. But Peter put them all forth, and kneeled down, and he prayed, and turning to the body said, Tabitha, arise. And she opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up. And he gave her his hand, and lifted her up. And when he had called the saints and widows, presented her alive. And it was known throughout Joppa, and all believed in the Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Hebu hili neno likatuzungumzie siku ya leo, ili tupate kile ambacho ungependa tukipate, na ufahamu pia tuupate, tuishi kulingana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Nimesema ya kwamba nataka kuzungumzia utendaji wa matendo mema ama kutenda mambo mema. Hadithi hii ambayo tunaisoma hapa ni kuhusu mwanamke ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kanisa lile la pale Joppa, na alikuwa yeye ni mtu ambaye alikuwa amejizoesha kutenda mema, na mema yake aliyatenda kulingana na kiasi chake. Jambo moja ambalo ningependa ufahamu ya kwamba kama Mkristo inabidi tumuige Kristo, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba popote alienda alitenda mema. Na kama wewe ni Mkristo, mfuasi wa Kristo, lazima ujifundishe kutenda mema. Alitenda mema. Wakati mwingine tunadhania kwamba kwa sababu Yesu Kristo alitenda mema kwa kuwaponya wagonjwa, kwa kuwapatia vipofu macho, kwa kuwafufua waliokufa, unafikiria kwamba hauna uwezo wa kutenda mema. Lakini kila mwanadamu, kila Mkristo ana uwezo wa kutenda mema, na uwezo wake uko kwa kimo chake. Mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kanisa la Joppa kwa jina Tabitha, yeye alikuwa na uwezo wa kushona nguo. Na kwa sababu huo uwezo ndiye alikuwa naye, akaamua ya kwamba katika ule uwezo atatenda mema.
Yeye alikuwa anawashonea Wakristo wengine mavazi, aliwashonea joho, akawashonea koti. Alitenda mema na alikuwa ni mkarimu, alikuwa anawatendea mema pasipo kutarajia malipo. Na alipokuwa akifanya hayo, tumeambiwa kwamba alipata wakati mmoja akawa mgonjwa, na ule ugonjwa ukamwelekeza hadi kufa. Na alipokufa, wale ambao walikuwa wametendewa mema walikuwa na kilio, maana matendo yake ya yule mwanadada yalikuwa yamewaguza pahali. Wakawa na kilio, wakawa wanasononeka, wakawa na maombolezo, na wakatumana. Tumeambia kwamba wakatumana ili Petero aje awe pamoja na wao. Pengine hawakutarajia jinsi ambavyo Petero atakavyofanya, lakini walikuwa wanataka Petero aje awe pamoja na wao. Sijui kama walikuwa wanataka amfufue, maana hakuna mahali ambapo tumeambiwa vile, lakini wao walikuwa wanataka ijulikane ya kwamba wako katika kilio, wako katika kusononeka, kwa sababu mtu aliyewatendea mema tayari ashaondoka. Petero akatumaniwa na akaja. Alipokuja, walipompeleka mahali ambapo yule Tabitha alikuwa amelazwa, Petero akampata pale, na wao wakaanza kulia wakimuonyesha Petero joho na mavazi ambazo alikuwa tayari amewatengenezea. Swali langu ni hili, Mkristo, wewe ikawa ni wewe utaondoka siku ya leo, kuna kazi gani ambayo watu wanaweza sema ya kwamba haya ndiyo mambo aliyotutendea huyu mtu, ingawaje ameondoka, lakini tunajua ya kwamba haya ndiyo kabisa ametutendea. Hata ukiwa uhai, inabidi ujue ya kwamba kuna mambo ambayo kabisa inahitajika yaonekane katika maisha yako, ya kwamba wewe ndiye hutenda mambo haya, wewe ndiye hushughulika katika shughuli hii na matendo yako. Biblia inatuambia hivi katika Wathesalonike. Hebu tuangalie neno la Mungu katika Thessalonians, Wathesalonike wa pili mlango wa 3 na mstari wa 13 inasema hivi, Second Thessalonians chapter number 3 and verse 13. But you brethren, be not weary in well doing. Be not weary in well doing. Nyinyi wa ndugu, msichoke kwa kutenda mema, kwa sababu katika kutenda mema mara nyingi huende ukavunjwa moyo, ukatenda jambo nzuri ukavunjwa moyo. Nakumbuka wakati moja nilimhubiria kijana ambaye alikuwa na shida, na wakati ambapo alipookoka na nikagundua ya kwamba hana mahali pa malazi na hana mahali ya kwenda, ati hapa ndio kwao nyumbani ama mahali pa kukaa. Niliweza kuvumiliana na yeye na nikahakikisha kabisa amepata kibarua. Wakati alipopata kile kibarua na akaweza kupata mshahara na kulipa nyumba yake, ile nyumba ilikuwa haina chochote, lakini nikamwambia enda ulipe nyumba, isiwe sasa unalala kwa wenyewe ama unalala nje. Na ikafika mahali ambapo aliponiambia kwamba amepata pesa ya kulipa nyumba, nikamwambia lipa. Alipolipa nikaenda kwa ile nyumba nikapata kabisa amelipa, na lakini haina kitu, haina kingodoro, haina nini. Lakini kwangu nilikuwa na vitu ambavyo vimezidi. Nilikuwa na godoro zaidi ya moja, nilikuwa na viti zaidi ya kimoja, nilikuwa na masahani zaidi ya moja. Nikahakikisha kabisa ile nyumba yake iko sawa. Na nilipofanya hivyo, yule ndugu mara moja nikaanza kuona haji kanisani na simpati tena, akiniona anajificha. Na nikasikia jambo ambalo kama mwanadamu ambalo lina uchungu kiasi, lakini nilipokumbuka ya kwamba nimeambia kwamba nisichoke kwa kutenda mema, nikasema hata mwingine akija nikuwa na nafasi ya kusaidia nitasaidia, maana nataka kuishi kulingana na jinsi ambavyo neno la Mungu linavyoniambia, kwa sababu neno la Mungu halielekei kwa yule ambaye anayetendewa, linaelekea kwa yule ambaye anayetenda mema, maana huyo ndiye mwenye kuvuna. Tunaambiwa katika Wagalatia mlango wa 6 na mstari wa 9. Hebu tuone vile ambavyo inavyosema. Galatians chapter number 6 and verse number 9 inasema hivi, and let us not be weary in doing good, for in due season we shall reap if we faint not. Tusichoke kwa kutenda mema, kwa sababu kwa majira yake Tutavuna tusipokata tamaa. Mpendwa, katika kutenda mema kuna uwezekano wa kukata tamaa na ukaamua ya kwamba hautatenda mema mara nyingine. Lakini unaposema hivyo ni kumaanisha ya kwamba ukikata hiyo kauli hautavuna. Lakini ukiendelea pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba tutavuna kwa majira. Tutavuna majira yake atakapofika. Mpendwa, siku ya leo nakuambia hivi, usichoke kwa kutenda mema. Tazama uwezo ulio naye. Tazama uwezo ulio naye. Haimaanishi ya kwamba lazima uwe na uwezo mkubwa. Haimaanishi ya kwamba lazima uwe na uwezo wa kuponya wagonjwa ama kufufua wafu, mambo kama yale. Hapana. Lakini uwezo wako, kulingana na uwezo wako. Huyu mwanamke Tabitha alikuwa yeye ni mtu wa kushona, alikuwa anajua kushona mavazi, na akaamua ya kwamba katika kipawa kile ambacho niko nacho, kwa uwezo huo nitahakikisha ya kwamba nimemshonea kila mwanamke wa kanisa letu joho, nitamshonea mavazi, nitawatendea mema. Na akafanya hivyo pasipo kuchoka. Na wakati ambapo alipokuwa kwenye shida, alipoingia kwenye tabu, kwenye ile tabu, ukweli ni kwamba Petero alikuja na Mungu aliweza kusikia maombi ya Petero, na yule mama akafufuliwa kwa sababu wakati wake wa kuvuna ulifika. Nawe wakati wako wa kuvuna utafika. Mambo mengine ambayo yatakupata hata hakuna haja ya kuyaombea. Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni atakushughulikia kwa sababu wewe unajua kutenda mema. Mwaka huu ningependa ujizoeshe kutenda mema. Tenda mema kwa wapendwa, tenda mema kwa ndugu zako, tenda mema kwa watu wa jamii yako, tenda mema hata kwa watu ambao usiowajua. Kama Mkristo, tenda mema kwa watu wote, na ukitenda hayo, majira yako, majira yake utavuna. Mpendwa, usichoke, usichoke, maana utakapochoka tu, wakati utachoka kutenda mema, ukweli ni kwamba wakati huo ndio mavuno. Utakapochoka tu kutenda mema, ukweli ni kwamba hautavuna. Fanya mema, tenda mema, we nenda zako. Kama ni kupeana, peana. Kama ni kusaidia, saidia. Kama ni kusimama na mtu ambaye ni na mnyonge, simama naye. Usichoke. Hakuna utajiri ambao umezidi kuwatendea mwanadamu mema, na hauwezi. In fact, you can never go wrong by doing good to people. You can never go wrong. You can never go wrong by helping your relatives. You can never go wrong by helping your brothers and sisters in Christ. You can never go wrong by helping a people who you do not know. Hauwezi ukaenda vibaya, hauwezi ukakosea kwa kutenda mema. Tenda mema na usichoke, maana tumeambiwa ya kwamba hii ni ahadi ambayo tumeambiwa ya kwamba tutavuna kama hatutachoka, kama hatutazimia kwa kutenda mema. Maombi yangu siku ya leo, maombi yangu wakati huu ni tutende mema kwa watu wote, na hiyo ndiyo njia ya Mkristo. Hiyo ni njia ambayo Mkristo hawezi akajiepusha naye. Usikae ukingojea kutendewa mema, maana pia Wakristo wengine wanakaa wakingojea kutendewa mema, lakini kila mmoja ana nafasi ya kutenda mema, na tukiyatenda mema kwa watu wote, na kuambia hii dunia itabadilika. Tukitenda mema kwa watu wote, uwe mtu wa utu wema, uwe mtu ambaye ni mkarimu, uwe ni mtu ambaye ni wa huruma. Ukitenda mema kwa watu wote, utabadilisha maeneo yako. Na kila Mkristo akishika nafasi yake na kutenda mema kwa watu wote, kwa hakika hata kuhubiri Injili itakuwa ni rahisi kwetu, maana watu watakuwa tayari wameona matunda ya uungu, ya Ukristo ndani yetu. Watakuwa wameona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu, katika matendo yetu. Wacha tutende mema, maana tukitenda mema pasipo kuchoka, pasipo kuzimia, tutavuna. Lakini mpendwa, hauwezi ukatenda mema na ukavuna ukiwa nje ya Yesu Kristo. Mambo haya yote ni ya wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Ahadi hizi ambazo tunazoziona ni kwa wale ambao wamekubali mwito wa Mungu, wa kukubali wokovu. Huenda ikawa haujaokolewa, hauna Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Ningependa utende mema ukiwa ndani ya Kristo Yesu, ili uvune wakati utakapofika, na utapata zawadi yako ama utapata zawadi yako pale mbinguni. Ningependa mpendwa usiishi. Nisingependa uishi bila Kristo. Ishi ukiwa na Kristo ndani ya maisha yako. Ishi ukiwa umeokolewa. Huenda ikawa haujaokoka na unajiuliza, je, nitaweza kutenda mema kwa njia gani? Mpendwa, Mungu ameanza na kukutendea mema. Amemtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili utakapomwamini utaokolewa na kusamehewa dhambi zako zote, na baada ya maisha haya utaurithi ufalme wa mbinguni. Ni rahisi tu, kama utaomba maombi haya nyuma yangu utaokolewa. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba ulitenda mema na ukafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Asante Yesu, maana wanipenda. Ninaomba unisamehe dhambi zangu na unioshe kwa damu uliyomwaga pale msalabani. Yesu, niokoe. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante. Kama umeomba hilo ombi, kwa hakika sasa wewe umeokolewa, umesamehewa dhambi zako zote. Jambo ambalo ningependa ulifanye ni kwamba utafute kanisa linalohubiri wokovu unaokuja kwa njia ya neema. Tafuta hilo kanisa, tafuta mchungaji wa ile kanisa ama kiongozi yeyote mle kanisani, mwambie jinsi ambavyo ulivyookoka. Akitaka kuomba pamoja na wewe mara nyingine, ataomba pamoja na wewe, na hakikisha kwamba umehudhuria darasa la waaminio wapya, na utakuzwa katika njia za Mungu na utakuwa ukimpendeza Mungu. Mpendwa, dumu katika wokovu na tenda mema kwa watu wote, na Mungu atakubariki. Mungu atakuzawadi wakati unapofika ama majira yake yanapofika. May the Lord bless you. May the Lord bless you. In Jesus' name. Amen.